Sasa ati watu wanasema mimi ati ngoja, ati Simande alisema wewe umenunua Baba County.
Hiyo mada ndio alienda alikuwa live show.
Mm.
Akasema hivyo. Kama
Ati mimi ndo nilifanya wakafunga weekly show. That's not true.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, ex girlfriend wake Oga Obinna Liz Kawira ame break silence for the first time na kuweza kupatiana side of a story, na hii ni baada ya kuona speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Liz Kawira ndiye aliweza kusababisha the weekly show kuwa postpone pale. Na kwa defense ya kwake Liz Kawira alienda mbele na kuweza kusema kwamba ye hakuhusika popote wala kuchangia weekly show kusimamishwa pale. Na pia kulikuwa na hii speculations ambayo ilikuwa imetrended kwamba Liz Kawira aliweza kumnunua Baba County ndiposa akatoka Obinna TV show. Na kwa defense ya kwake alisema kwamba yeye hakuweza kununua Baba County na yeye hakuweza kuchangia Baba County ama kumadvise aweze kutoka pale kwa Oga Obinna. Na kuna huyu follower kwake ambaye alienda mbele na kuweza kumuuliza kana kwamba speculations ambazo zinaongelelewa pale na Oga Obinna eti kwamba alimwachia kila kitu ni ukweli pale, lakini huyu mwanadada aliweza kukimia kimya pale na hakuongelelea about that issue. Na kuna mtu fulani ambaye aliweza kumwambia kwamba Liz Kawira anafaa kuweza kurudisha gari ambalo aliweza kulichukua la Oga Obinna. Kabla tuweze kusikia jinsi ambavyo haya yote yaliweza kutendeka pale, wacha tuweze kusoma some three comments ambazo Wakenya walikuwa na haya ya kusema kwenye hii video. Kuna huyu anaitwa Kisa alisema sasa huyu naye anakaaje? Kwani huyu Obinna hana type ama huyu dem akona pesa because haikai mwani na Lea. Na huyu anaongea kwa sababu Oga Obinna amekuwa akitoa qualities ambazo angetaka mwanamke wa kwake akuwe nazo, na alikuwa akisema kwamba hapo awali mtu ambaye anakaribia ama mtu ambaye ni angependa kuwa wa kwake ni kama Mbare hivi, lakini wanasema kwamba huyu atakaribii. Kisa naye akaendelea tena na kusema hivi, should be worrying about Peter Kioi with the hottest tea, achana na Obinna, there's hit coming, tutamuonea 15th from. Na kuna huyu anaitwa Jack anasema kama unapenda demo FB finya hii comment, na hii ni nini Obinna alikuwa amechagua surely. Na last kuna huyu anaitwa Sela alisema hapa Obinna alituangusha, heri kakienyeji ketu baby, she looks way older than him. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Yeah, mimi nimepelekwa kotini, si like okay, fine. Yeah, I went to get justice before, but what? But story kaisha, then the other day nikapelekwa kotini. So, mm-hmm. Ai.
No.
Ati ulienda na kila kitu ukamwacha Obinna with nothing.
Nani aliacha mwingine?
Kwanza alisema ati
Obinna ndiye alitoa hapa mama yake. Sisi tunasema tunajibu hata kama hatuna simu za kutapu. Tutajibu na mdomo.
Hakuna mtu alinichagua, guys. Nobody chose me. I always chose myself.
Sikia hii.
That's not true.
Arudishe range.
Exactly. Anatumia majina ya watu vibaya. Because mimi unajua like I na feelingi saa zingine nitaongea like you get like Claudia vile nasema like no, no.
Ya wana rekodi wanajua. Sasa hivi sasa amekaa na wasichana wake wanaongea.
I
Si ndio soma. Alafu kuna hapa wako chini. Pia wa TikTok.
Because Unasikia ati every now and then story zako come up kwa show. Kwa nini story yangu ina come up kwa show? Mimi ni Lizz, I live a very private life. So kama mtu anafanya show yake, afanye show yake kivyake. Like it has nothing to do with me. It has nothing